Chakula cha ubongo, tuanze kuangazia dawa ya mvuto kwenye biashara ya kutembeza. Kama unafanya biashara ya kutembeza, basi nitegee sikio hapa uweze kujua dawa ya mvuto. Unapotembeza bidhaa yako, biashara yako iweze kutoka na uweze kupata wateja. Kipi hasa ufanye? Cha kufanya, chukua bilinganya, katakata vipande vidogo vidogo, anika juani. Baada ya hapo utasaga pamoja na maganda ya mua. Maganda ya mua uwe umeyapata palipokuwa na mkusanyiko wa watu wengi, inaweza ikawa ni stendi, sokoni na kadhalika. Baada ya hapo changanya na sukari, yani tafuta bilinganya, katakata, anika juani. Ikisha kauka, tafuta maganda ya miwa na yawe maganda ambayo umeyatoa sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi, labda ni stendi, sokoni, popote pale, na pia changanya na sukari. Baada ya hapo vyote hivyo visage kwa pamoja, viwe unga kabisa. Maganda ya mua, sukari pia na bilinganya ambazo umekausha, vyote hivyo saga kwa pamoja upate unga wake. Baada ya hapo sasa, huo unga gawa katika mafungu matatu. Fungu la kwanza, hiyo itakuwa dawa yako ya kuoga na pia kujifukizia. Utapokuwa unaoga ukijifukizia, nuizia kwa ajili ya mvuto wa watu popote pale upitapo. Hilo ni fungu la kwanza. Fungu la pili, hiyo dawa utachanganya na asali, alafu ukitaka kwenda kwenye kazi yako weka mdomoni huku ukinuia kwamba watu wavutiwe na kauli zako, watu wavutiwe na biashara yako. Fungu la tatu, hiyo dawa yako utachanganya na mafuta rozi. Utakuwa ukijipaka kwa manuizi ya kupata mvuto mkali kwa watu popote pale upitapo na bidhaa zako zionekane nzuri. Baada ya hapo shughuli inakuwa imeisha, dawa yako inakuwa iko vizuri. Kumbuka ni bilinganya, katakata vipande, anika juani, lakini pia maganda ya miwa ambayo umeyatoa sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi, sokoni, iwe stendi na kadhalika. Pia chukua na sukari, changanya pamoja, alafu saga upate unga wake. Baada ya hapo gawa katika mafungu matatu. Fungu la kwanza utakuwa unaweka kwenye maji yako ya kuoga na nyingine unajifukizia, huku pia ukinuia kwamba unapopita watu wakuone na wavutiwe na biashara yako. Fungu la pili changanya na asali, alafu utakuwa ukilamba kila pale ambako unajiandaa kutoka kwenda kwenye mizunguko yako, ukilamba huku basi ukinuizia wakati unaweka mdomoni. Na fungu la tatu unachanganya katika mafuta rozi, utakuwa ukijipaka huku ukinuia kila ambapo wajiandaa kutoka kwenda kwenye shughuli zako za kutembeza biashara yako. Jaribu leo, alafu njoo hapa lete mrejesho.